Haleluya, haleluya, haleluya. Shilo. Wow. Askofu anasema yeye hana fedha wala dhahabu,
Hatuna fedha, hatuna dhahabu, lakini tulicho nacho ndicho tukupacho.
Ndio mama. Yesu
Kwa jina la Yesu Kristo, simama uende.
Kristo.
Nataka nikuambie asubuhi ya leo, yamkini umeingia mahali hapa ukaona nimevaa jola namna hii, ukafikiri nina pesa, ukafikiri nina dhahabu.
Hey. Leo leo. Yes mama. Ndio ndio. Yesu.
Nataka nikuambie asubuhi ya leo, sina pesa, sina dhahabu, lakini nilicho nacho leo ndicho nikupacho.
Leo. Yesu. Hey. Ndio mama. Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, simama uende, simama uende, simama uende, simama uende, simama uende, simama uende kwenye hayo magonjwa, simama uende, simama uende, simama uende, simama uende kwenye hayo madeni.
Tayari. Kristo. Yesu. Ninasimama. Ninaenda. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninatembea. Yesu. Yanatoka. Ninaenda. Kwa jina la Yesu. Ninaenda. Jina la Yesu.
Nasema simama, nasema simama, simama uende, simama uende.
Yesu. Ninasimama. Kwa jina la Yesu. Ninasimama.
Petro na Yohana walikuwa wana neema, walikuwa wana neema.
Yes. Ndio. Yes mama.
Unaweza usiwe na pesa, unaweza usiwe na majumba, lakini una neema.
Hey. Ndio. Yes.
Arisa katamakoreba, ninakuombea asubuhi ya leo, neema ya Bwana, neema ya Bwana, kibali cha Bwana, upendeleo wa Bwana viambatane na wewe, viambatane na wewe, viambatane na wewe.
Hey. Leo. Yes. Yes mama. Ndio ndio. Yes. Yes mama. Ninapokea. Ninapokea.
Pokea neema, pokea kibali, pokea upendeleo, pokea.
Napokea kwa jina la Yesu. Yes.
Haleluya.
Ila alicho nacho amekuja na mzigo uliokamilika kutoka kwa Jehova. Amekuja na mzigo uliojaa neema. Hapa hatujivunii hela, tunajivunia uwezo wa kimungu tulio nao. Hatujivunii hapa utajiri na heshima za dunia hii, tunajivunia utajiri na heshima wa mbingu ya Jehova Shama. Mpe Yesu makofi matamu. Asante sana. Wakati tukiendelea, ameingia Bishop Apostle. Kizungu kimekuja, nilikuwa nalitafuta hilo neno apostle. Apostle Danstan Maboya, mpigie makofi mazuri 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 mazuri. Wow, wow. Karibu sana baba, tumehappy kukuona. Mimi huwa nachanganya Kiingereza na Kiswahili kwa sababu najifunza Kiingereza. Asante sana. Basi niombe wakati tunaendelea hili kwa ajili ya kuandika mahitaji yako manao. Wewe kanisani ni sehemu ya kufurahi, usimnunie mwenzako.